God damn it, soko ya boya. Sasa sikia mdogo wangu, kama nilivyokuambia, haya maswali bila factor formula huwezi ukafanya. Nimekwambia wave tuna maswali ya aina tano kwa mimi kwenye mechanical wave tu. Yani hamna maswali mengi sijui nini just classification of five questions. Just only five questions. Aina maswali. Sasa tulifanya maswali ya kwanza ya comparison kwenye mechanical waves. Kama hujaangalia hiyo video hakikisha pia umeipata. So haya ni maswali ya connection disconnection na maanisha superposition. Maswali haya yanakuwa mfumo huu hapa. Wanakupatia two progressive waves. Alafu wanakuambia utengeneze stationary waves. Kutoka pale kwenye stationary waves wanakuuliza uliza maswali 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 maswali. Kama ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye comparison. Unatoka kwenye ile general equation, alafu wanakutengenezea equation fulani ambayo hiyo kutoka kwenye hiyo equation ndio wanakuuliza maswali. Hivi hivi sasa tunafanya kwa aina mbili. Maana kwenye maswali ya aina ya pili ambayo tunafanya yatakuwa kwa aina hizo mbili. Maana yake watakupatia tu progressive wave, tengeneza stationary waves au ndio tunaita standing waves. Au kutoka kwenye standing waves urudishe kwenye hizi mbili. Haya, twende hapo uone. Njoo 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 uone. Nakupa sample questions hapa. Haya, kwa mfano swali la kwanza hapa. Kabla hapo lazima ujue kuhusu na factor formula. Ndio maana ni msingi kabisa PCB ujue kuhusu trig. Najua kwa PCM there is no problem with this. Trig integration and differentiation. The same thing. Kwa hapo kwa sababu PCB hamjui kuhusu factor formula na kuonyesha kidogo kuhusu factor formula. Kama hujajua, nenda nimegonga video ya factor formula pale, nenda Instagram pale ufollow Bongophysics au unaweza ukaenda TikTok Tanzania Homeschooling Company, Tanzania Homeschooling Minister, uone jinsi gani nimefanya zile factor formula eh. God damn it. Okay, let's see here. Ngoja nikusaidie factor formula factor. Kabla hatujaanza kusolve chochote, lazima ujue kuhusu factor formulas, factor formulas ambapo kuna factor formula nne. Dogo ulikuwa unafanya kuhusu sin rule, sin wa a plus b. Sio hiki ninachokifanya mimi. Hiki nimeweka caution mapema. Ninachokifanya mimi ni sin wa a plus sin wa b, sio sin wa a plus b. Get that note. Kwa maana yake tunachokifanya hapa tunafanya hivi, sin nikiona sin wa a niki plus sin wa b. What is happening here? Mama is just equal to sin wa maana yake nitachukua a na plus nani nyama b, alafu naweka over 2. Lakini hapa nakuwa kwa cos wa a na minus b naweka kwa mbili. Yaani hapa ukiona ni plus, maana yake kwenye cos, kwa sababu cos waga inageuza sin, maana yake inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni negative au unatoa. Haya, twende hapa kwa mfano je, na sin wa a, sin wa a alafu natoa sin wa b. Maana yake tayari nikishaona hapa kutoa pale kwenye cos naweka ku plus kwa sababu kwenye cos waga inageuza ile symbol. Kwa maana yake itakuwa ni sawa ngapi na mbili, alafu naweka kwa ngapi kwa sin wa a, alafu na plus b naweka kwa ngapi kwa mbili. Lakini hapa oh, this is god damn it fuck. Hii hapo naweka negative kwa sababu sin anakutolea the same sign. Kwa hiyo itakuwa ni cos, alafu hapa itakuwa ni a, alafu hapa na plus kwa nani kwa b naweka kwa mbili. Kwa nini nime plus hapo kwenye cos? Nime plus kwa sababu hapo kuna tia neno negative. Ah, twende hapo kwenye cos. Cos wa A lakini na plus cos wa nani? Wa B. Nikichukua cos wa A lakini na plus cos wa B, maana hapa inakuja tu ni kwa cos na tia ni 2 lakini naweka kwa cos wa A ku plus B over 2, lakini narudia tena kwa cos wa A minus B. Mkuwa clear hapa dogo, nimeweka cos kwa cos ikiwa cos plus, ila ikiwa cos negative, angalia inavyokuwa special hapa, mdogo wangu, kichwa chako. Look here. God damn, as a matter of fact, mdogo wangu, unamwangalia the best teacher of physics in this country ever you have seen. This is good damn, this is me. So let's speak about this. Tukiongelea kuhusu kwa mfano ni cos wa A sasa minus cos wa B, angalia linavyokuwa ile dude. Linakuwa sasa na negative mbili, lakini itakuwa ni sin wa A sawa, alafu na plus b over 2, lakini nafunga kwa sin hiyo hiyo ya a minus b, lakini naweka kwa sawa. Kwa hiyo zinakuwa sin sin hapo kwenye cos pia inakuwa cos cos ikiwa plus, lakini hapo kwenye negative maana itakuwa negative pale mbele au negative 2. God damn. Na sasa nadhani factor formula umeshazijua. Kwa let me show you how to use them in solving your question. Okay. So twende hapa. Ah, sasa twende kwenye swala la kwanza hapo. Ah, no, no, swala la tano, swala la tano, swala la tano, swala la tano, swala la tano la mechanical wave. God damn, this is series. Hii ni series ya maswali 100 ya wave, maswali 100 ya wave nikiwa nimeclassify katika classes zake makini kabisa mdogo wangu. Kama bado hujapata video zake zote, make sure you DM me out and donate some amount of money. Okay, so let's say swala tano hapa.
Nasema two progressive waves umepewa wave ya kwanza umepewa y1 sasa na hichi hapa na y2 umepewa sasa na hichi hapa. Nakwambia where y1 and y2 zimekaa katika millimeters. Mdogo wangu nimekwambia tangu mwanzo. Maswali ya wave usijipatie SI unit zako. SI unit zinaandikwa pale pale kwenye swali. Kwa hiyo maana kama equation kama hii hapa ina value hapo kupitia katika millimeter na katika seconds. In seconds. Kwa hiyo nakwambia determine a the resulting amplitude na cha pili the resulting phase angle. Huwezi kupata resulting phase angle na resulting amplitude kama hujatafuta the standing wave. Lazima uitafute ile standing wave ili kupatia sasa zile values. Ah, kuna dakika hivi kumbe sijawasha mwanga. Ngoja niangalie hapa mwanga mdogo wangu, ngoja ning'ae, nitishe. Yeah, ngoja nitie hapa kwa mwanga, ni unyama ni mwingi. Vipi tena? Vipi tena hii PC? Hapa God mimi hapo unyama ni mwingi. Hapo safi safi. Hii ni tena nini hapa? Alright, let's continue. Let's continue to count mamene inayohesabu tatu nne. Okay? Sawa. So tuna hizo equation hizo hapa sasa hivi na ng'aa, tunaona kidogo mwanga mdogo wangu, mwanga wa juu umepungua. Haya. Sasa tunasema hivi, umepewa equation mbili hapa. Tumepewa equation ya kwanza, tunaanza solution ya swali la tano. La tano by the way. Tumepewa equation ya kwanza ni kufundisha namna ya kuziunganisha sasa. Ya kwanza umepewa sasa na 0.3, 0.3 lakini akiwa ni sin wa nani? Wa WT, alafu na plus nani pi over ngapi? Over 3. Unyama ni mwingi. Alafu nasema y2 itakuwa sasa na 0.3 lakini itakuwa ni sin wa nani? Wa WT lakini na plus pi over 6. Hizi equation mbili naziunganishaje sasa? Ndio unyama sasa hapo unaotakiwa kujua. Tunachukua sasa manake y according to superposition principle kwamba the resulting amplitude during an interference is just equal to the summation of the two disturbances of the two waves which are interfering at that point. Manake itakuwa ni sawa na ngapi? Hapa unajumlisha y1 ni ku plus y2. Hiyo ndio inakuwa sawa na resultant disturbance ambayo ni y. Kwa hiyo tutasema y itakuwa ni sawa na nani? Hii itakuwa ni, unakumbuka factor formula ikiwa ya sin na sin, sin wa a maana hii angle yote ni a, hii angle yote ni b. Maana na plus, maana nitaweka ni mbili, maana itakuwa ni mbili, lakini hapa kuna common value ambayo ni 0.3, alafu nafunga mabano yangu hapa naweka sin wa ngapi? Wa a yangu ni ngapi? Itakuwa ni WT na plus pi over ngapi? Over tatu. Hii ni a, alafu na plus b itakuwa ni WT lakini na plus pi over ngapi? Over mnyama sita. Alafu hii yote naweka over 2. Hii yote naweka over 2. Alafu naweka kwa cos. Cos nikwambia kama una plus kwa sababu hapa tuna plus, maanake kwenye cos unatia negative au kwa hiyo itakuwa ni nani? Angle yetu ya A ni nani? Ni WT lakini na plus nani? Pi over 3, pi over 3. Hiki kitu nakitolea WT lakini niki plus pi over ngapi? Over 6, lakini hiki kitu chote nakiweka over 2, over 2. Hapo safi. Kwa hiyo nafunga value yangu hapo safi. God damn. So from there sasa naweza nikasema sasa okay, kutokea hapa sasa ni to simplify value. Simplify napandia hapa mdogo wangu. Napandia hapa juu, nipandia hapa juu, nipandia hapa juu. Hapa. Hapo bado kuna nafasi. Kwa hiyo hiki kitu maana yake itakuwa ni ngapi hapa? Itakuwa ni 0.6. Kwa kumbe y itakuwa ni sawa na 0.6. Alafu nikiweka hapa hii value maana yake hapa plus hii hapa, huyu hapa plus huyu hapa, maana yake itakuwa 2 2, kwa hiyo itaisha na mbili. Alafu huyu hapa plus huyu hapa maana yake itakuwa ni pi ya tatu kwa pi ya sita, pi ya tatu ku plus pi ya sita itakuwa ni sawa sawa na ngapi? KDS itakuwa sita hapa, nikigawa kwa gawa itakuwa ni 2 pi, lakini nita plus kwa pi, maana yake sasa na 3 pi over sita, maana yake sasa na pi over ngapi? Over ngapi? Pi over 2, si ndio? Pi over 2, lakini ukigawa kwa mbili, kwa sababu chini kuna mbili, maana yake itakuwa ni sawa na pi over 4, itakuwa sawa na pi over 4, pi over 4. Lakini hapa pia una WT WT WT, kwa hiyo itakuwa ni 2 WT, wanaisha kwa mbili, maana yake itakuwa ni WT. Kumbe sasa equation itakayofuata hapa itakuwa ni sin wangapi wa WT lakini na plus pi over 4. Alafu cos hapa kwenye cos hapa itakuwaje? Hebu tuone hapa kwenye mabano ya cos tunafanyaje? Tunachukua WT huyu hapa, tunatoa WT, kwa hiyo wanaisha huyu na huyu wanaisha. Ila huyu kutoa huyu maanake tutakuwa na pi over tatu, alafu tutoe pi over sita. Itakuwa ni sasa na bei gani? Hapa KDS itakuwa ni sita, hapa itakuwa ni ngapi? Ni mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 2 pi kutoa pi, kwa hiyo ni sawa sana kusema ni pi over sita. Lakini hii ni kugawa kwa mbili, kugawa kwa mbili sasa na moja ya mbili, kwa hiyo sasa na pi over ngapi? Ya 12. Kwa kumbe itakuwa ni pi ya ngapi? Ya 12. Hiyo ndio value ambayo tunakuwa nayo hapo, mdogo wangu, value ambayo tutakuwa nayo Hadi hapo. Kwa kutokea hapo, maanake hiyo ndio itakuwa tumepata y. Hii tumesimplify vizuri, tumeileta hapa. Sasa kama unavyokumbuka nilikwambia kwamba hii unaicorrect, yule mwenye WT ndo anayekaa mbele ili kuweka ile sense ya mother equation ambayo ni y sawa na a sin wa WT, au kama ni y sawa na a ila kwa cos wa WT. Kwa hiyo maana yake mwenye WT ndo anaye lead ile kile kichwa. Kwa maana yake hapa kumbe kitu ambacho tutakuwa nacho sasa hapa mwenye WT sisi ni sin wa WT. Kwa maana yake y itakuwa ni 0.6. Kuna equation itakuletea cos wa WT plus something, maana yake cos ndo atakayekaa mbele, ila kwa sasa cos inabidi akae nyuma na hii amplitude ambayo tumeizidisha hapa itakuwa ni cos wa pi over ngapi? Over 12. Unamcorrect vizuri, alafu unamweka kwa sin, sin atakaa mbele hapa itakuwa ni WT, lakini ita plus kwa pi ya ngapi? Kwa pi ya 4. Maana yake hii ndio itakuwa resulted amplitude. Kama unavyokumbuka wakati unasoma nikwambia hii ndio resulted amplitude yote hii, yote hii, usiseme 0.6. Hii ndio amplitude yote. Alafu huyu mwenye WT ndo amekuwa kama leading head hapo. Kwa mfano wewe zile WT, zile frequency, wavelength utazipata kwa huyu hapa yule mwenye WT hapo. God damn. So from there sasa hii kwa mfano hapa swali letu tunakwambia what is the resulting amplitude? Resulting amplitude maana yake utaingiza hii value yote. Sasa angalia hapo kwa makini mdogo wangu, look here. Hii sio ya kawaida hii. Hii sio ya kawaida, ndio maana kufundisha na Mnyamwezi mdogo wangu. Mnyama kama mimi nakwenda kuelekeza mapointi kama haya, lazima unaweza kukosa maswali. Ah, maswali this is so simple God. This is so simple, you know it. This is so simple. Lakini tatizo linakuja ni moja, hints. Kwa mfano hapa mwanafunzi ataingiza cos wa pi ya 12 anakosa. Inategemeana na mode. Mode yako ikiwa katika radians. Ngoja niwe nakuonyesha kwa vitendo. Ikiwa katika radians mode, maana unaweza ukaingiza pi ya 12. Usiingize 180. Ila ikiwa katika degree pale juu kwenye calculator pameandikwa D, maana yake unaingiza kama 180 kwa 12 ndio unaingiza kwenye cos. La sivyo unakosa. Au kwa resulting amplitude, kwa hiyo kwa mfano hapa resulting amplitude sasa kipengele cha A, the resulting amplitude iliyotokea, maana yake resulting amplitude sasa A sasa kama ninajibu hapo A resulting amplitude maana yake nitaijibu resulting amplitude itakuwa ni resulting amplitude A sasa itakuwa ni sawa na 0.6. Ngoja niingize hapo calculator ili uone unaona hapa usibaki unabunga bunga. Angalia hapa dogo, angalia hapa, hii ndio calculator, si ndio? Unaona hapa juu hapa, unaona hapa kwenye calculator pameandikwa mode gani hapa? D. Hii hapa D, hiyo D, hii hapa D. Umeona? Kwa maana yake ikiwa ni D, maana yake mimi ile siingizi pale ubaoni, umeona ni nini ile pale? Ni pi ya 12. Kwa mimi naingiza kama 180 kwa sababu hapo juu kuna D. Kwa hiyo mimi nitakachoingiza hapa nitaingiza 180. Halafu 180 nagawa kwa ngapi? Kwa 12. 12. Shwa hapo maana na 15. Kwa mimi naingiza kama cos ya 15, cos ya answer hapo hapo. Kwa ndo nazidisha kwa 0.0.6. Sosi subiria kidogo. Haya, fresh. Umeona hapo? Kwa hiyo hapo, hiyo hapo pale. Umeona bana? Hiyo hapo pale. Huyu ndio yuko correct maana yake 0.7 577. Angalia kwa mfano mshenzi mmoja angefanya hivi, angesema pi hapa, si ndio? Maana yake nagonga shift alafu natia ngapi? Natia pi hapa unyama pi t. Umeona pi hapo eh. Hasa nigawe labda kwa 12, nagawa kwa ngapi? Kwa 12. 12 ile pale, umeona? Shwa. Hii hapa pale. Unaona ambao angepata? Ah, sasa agonge cos ya answer. Uone cos ya answer. Maana angepata ngapi? 0.99 alafu angezidisha kwa 0.6. Umeona? Angepata 0.5999. Na hapa angejidanganya kwamba amepata kwa sababu ile ni 0.7 57 something. Kwa angeona kama hamna difference, lakini haya maswali tunayasawisha kwa umakini zaidi. Ikichangana na 0 point something, maanake umezingua na kukosesha na ndio ambavyo unakosa swali au so you need to be careful. You need to be careful. Nadhani hapo umenibamba. Kwa hiyo ikiwa kama ni labda unataka kutumia radians, sijaonyesha radian, badilisha mode. Hapa ni kwa ajili ya PCB madogo zangu. Kama ni PCM unaweza uka forward hiyo skin ukaendelea na mambo yako kwa sababu najua you know about that. Angalia hapa sasa PCB. Unabadilisha mode hapa, unakuja hapa kwenye mode. Unaona hapa ameandika mode, mode. Hapa kwenye mbona kama ionyeshi vizuri? Hapa calculator vipi tena? Hapo nyama. Hapo sio wametia mode hapo, wameandika mode hapo, ndio unabonyeza nti shwa shwa. Alafu unaona shwa shwa. Hapo unaona hapa nimebonyeza, alafu hapo wameandika radi.
Kwa mimi nabonyeza namba ngapi? Namba mbili ndio ameandika radi. Kwa hapo unaona sasa kwenye calculator yangu hapa, hebu ngoja itulie vizuri hapo uone kwenye kamera. Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Hii hapo umeandika R. Umeiona hiyo R? Maana radi. Kwa hapa sasa ndo naruhusiwa kugonga sasa ile pi, nikaichukua pi hii hapa pi, umeona bana? Pi alafu nikagawa kwa 12 fresh. Hapa hata nikigonga cos ya answer, umeona? Cos ya answer hapo fresh, alafu nazidisha kwa 0.6. Umeona sasa hiyo inaleta 0.57 kama ile ya mwanzo, lakini ukizingua tu mdogo wangu hapo unakosa bababake. Eh, ndo faida ya kufundishwa na mnyama. Good evening. Okay, dogo, sasa tuendelee. So from there hiyo ndio value ambayo tunapata 0.79, eh. So hapa itakuwa resulted amplitude itakuwa sasa na 0.7 579 ngapi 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 hapo tumepata. What's the answer? 796 au tunaweza kukadiria hapo, maana itakuwa in terms of what? Amplitude ni milimita, usije ukaniwekea mita hapo. Nilikwambia SI unit ni swali ndio linalo determine SI unit. You don't choose by yourself. Ah, B anakwambia ni nani? Anakwambia the resulting phase angle. What's the resulting phase angle? Phase angle mdogo wangu namtoa hapa. Phase angle namtoa hapa, huyu hapa. Kama tulivyokuwa tukifanya, maana unafanya tu comparison ya kawaida. Resulting phase angle imekuwa ni pi over 4. Wakati mwanzo kwenye question zetu zilikuwa ni nini? Pi ya sita. Hiyo nyingine ilikuwa ni pi ya tatu. Lakini sasa hivi resulting phase angle ni ngapi? B phase angle ambayo imekuwa resulted. Unaandika kirefu resulted phase angle ni sawa na pi ya ngapi? Ya nne. Haya maswali mdogo wangu mepesi sana. Wave physics is so easy, physics so easy. Maelekezo tu mnakosa, unakosa maelekezo where to start, where to end. Okay. Swala sita nasema state the conditions for the two waves to be stationary waves. Ah, anaweza kukuuliza maswali kwa mfano hapo, ngoja nikuadie maswali kwa mfano, anaweza kuambia hiyo resulted phase angle, hiyo resulted wave baada ya kuwa zimeinterfere kama ni water wave au ni nini, zilienda direction gani? Maana unaangalia hapa direction. Au hii toward the negative direction. Haya. God damn. Ah, twende hapa kitu kingine nakwambia bwana, state the two conditions for two waves to form stationary waves. Kuna condition nne basically. Ili wave ziform stationary wave, cha kwanza lazima ziwe progressive, ziwe zinasafisha energy, zisiwe standing au ili ziweze kutengeneza kitu kinaitwa stationary waves. Kwa hiyo cha kwanza, condition ya kwanza should be progressive, should be progressive. Progressive, progressive, progressive. Lakini cha pili, hizi wave mbili zinatakiwa zikutane, they should meet at a point. Haziwezi zikatengeneza stationary wave kama hazijakutana bana. Kwa hiyo they should meet at a point. Lakini cha tatu na cha muhimu kabisa, lazima kuwe na the same out approximately the same amplitude, frequency and wavelength. La sivyo zinatengeneza complex waves. Au vipi? Kwa hapa ili tengeneze normal standing waves lazima ziwe na approximately the same au relatively approximately the same. Alafu number 4, tunasema kwamba they must travel in the same medium lakini opposite direction. Kwa lazima ziwe katika opposite direction, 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 direction. That's what is happening. That's what is happening. God damn. So let's shift to the question number 7. Let's shift to the question number 7 hapa. Tuhamie swali number 7. Okay. Let me shift the camera. Let me shift the camera. God damn it. Okay. So question number 7 here. Hey, what's wrong with this camera? Kwa karibu sana. Yes. Haya, tuendelee hapo na swali lingine. Nakwambia two progressive waves zimepewa ni hii hapa na hii hapa. Kwa anakwambia ehe, y1 ile pale, y2 hii hapa ehe. Kwa ametupa y1 hapa na ametupa y2. Y2 hii hapa. Kwa amesema kwamba umepewa hizi waves mbili, progressive waves, ambapo x ziko katika sentimita, unaona hii katika sentimita, ile ilikuwa katika milimita. Alafu y pia ametupa katika milimita, y ametupa katika milimita. Alafu anatuambia kwamba the waves travel in the same medium. Hizi waves zina travel katika medium ambayo inafanana. Kwa anasema can the wave form stationary wave?
When they meet, ili zitengeneze stationary wave, condition unazikumbuka tumezisema pale au? Kwa zina the same amplitude, god damn, that's cool. Hii wavelength zina the same kwa sababu kx pia zina resemble, lakini pia WT manake frequency pia ni the same approximately. Kwa manake hii inaweza ikaform the two waves ambapo zikikutana zinaweza kutengeneza stationary wave. Kwa sababu gani? Same amplitude, same frequency, same wavelength, moving in opposite direction, kwa sababu huyu hapa yuko katika plus, manake katika negative direction, yupo negative manake katika positive direction, on opposite direction. God damn it, okay. So can we form the stationary waves? Yes. Unatoa sababu, usiongee ongee tu ovyo ovyo. Haya, tunaenda kitu cha pili. If they form the stationary wave, determine the amplitude when x is just equal to 5. Maana yake tutasemaje? Tutasema sasa hapa inabidi ili tutengeneze katika x sawa na 5 lazima tutengeneze ile stationary wave equation. Ambapo tutasema tuna equation mbili. Equation ya kwanza sasa tunaenda solution ya pili. Maana yake huwezi kufanya hii b dogo mpaka uunganishe hizi wave, na according to superposition principle, maana yake superposition principle inasemaje? Inasema kwamba ili to form disturbance katika point, maana yake sasa na disturbances, sum of disturbances of the two wave katika hiyo point, maana yake y1 na plus y2. Ambapo sasa nitasemaje? Nitasema oh, equation ya kwanza maana yake ilikuwa sasa na nani? Kama kawaida mdogo wangu nilipokufundisha kwenye factor formulas, maana yake ilikuwa sasa na WT lakini na plus pi x over ngapi? 17 17, alafu namaliza na plus mnyama ni mwingi hapa, unafanyaje? Unaweka hapa ni mbili mbili, alafu unaweka kwa ngapi? Kwa sin wa ngapi? Tuna nani? Tuna nani equation ya pili? Ah, the same thing. Kwa hiyo itakuwa ni WT lakini na plus pi x over ngapi? Over mnyama 17. Kwa hiyo maana na plus hii plus hii hapa. Haya, according to factor formula, kama kawaida ukiwa na sin na sin maana uta plus, ukiwa na cos na cos, kama ukiwa na sin na sin maana kwenye cos ndio utatoa. Haya, tuangalie hapo. Maana tunafanyaje? Sema ni y sawa sawa na kitu gani? Naweka hapa, lakini itakuwa ni 2 times 2. Kwa hiyo itakuwa ni 2 times 2. Alafu naweka kwa sababu amplitude yangu hapa ni 2. Alafu naweka kwa sin. Ikiwa ni sin hizi ni sin plus sin, kwa maana yake itakuwa kwenye sin una plus, ila kwenye cos unatoa. Kwa maana yake itakuwa ni plus huyu plus huyu, itakuwa ni ngapi? Ni 2. Huyu plus huyu, haya, hebu toa plus hapa, maana yake huyu pi x over 17 ku plus pi x over 17, maana yake itakuwa ni 2. Hapo kwa hii itakuwa ni mara mbili, kwa sababu hiyo na hiyo zinafanana. Kwa maana yake ugawie mbili, maana yake itakuwa ni kitu kile kile, itakuwa WT, lakini itakuwa ni sawa sawa na pi x over 17. Ehe. Kwa hiyo ni plus pi x over 17 gawia kwa mbili, the same thing. Aya, nakuja pale. Hii itakuwa ni cos, lakini itakuwa ni nani? Itakuwa ni cos ya sin. Ehe, hii ni kutoa, hii ni kuplus, au this is minus, this is minus. So hapa itakuwa ni engo yangu hapa ni kuplus, kwa hiyo itakuwa ni hii alafu na plus hapa WT, ehe, alafu na plus hii hapa natoa pi x over 17, alafu hii value yote naweka over 2. Hapo ni kwenye sin. Kwenye cos nafanyaje? Nasema cos wa value yangu ni nani? Ni hii hapa WT, ehe, na plus pi x over 17, lakini hii value natoa ngapi? WT ku minus pi x over ngapi? 17. Goddamn. Alafu from there hii hapa naweka kwa ngapi? Kwa mbili. Ehe, hapo ni kwenye cos. Haya, kutokea hapo manake huyu WT nikiplus na WT zinakuwa WT mbili, manake hapa itakuwa ni WT, naiweka hapa equation yangu hii naipandisha vizuri hapa, manake itakuwa ni y sawa sawa, ehe, hapa hii equation sasa, ehe, manake itakuwa ni sasa huyu kutoa huyu plus huyu hapa, manake itakuwa ni over 2, itabaki ni sasa na sin wa hapa. Kwanza hapa tuna 4, hapa tuna 4, naiweka vizuri, nafunga hapa, itakuwa ni sin wa ngapi? Wa WT, kwa sababu nagawa kwa mbili, alafu huyu kutoa huyu hapa, manake huyu ni negative, huyu ni positive, wanakuwa wameisha. Ila hapa nitabakia na cos wa nani? Cos wa WT. Ehe, hapa WT kutoa WT anakuwa ameisha, ila huyu hapa plus huyu hapa, angalia vizuri, kwa sababu hii negative inakuja inakuwa hapa plus, kwa manake ikiwa plus itakuwa ni twice, au kwa hiyo itakuwa ni mbili kugawia mbili, manake anakuwa imebaki ni pi x over 17. Hiyo ndio tutakuwa tumetengeneza equation yetu hapo baada ya kuwa tumeunganisha by factor formulas.
Kwa kama mimi y sasa nimesha simplify hadi hapo, maana yake hizi sina kazi nazo hapa, au ngoja nifute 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 hadi hapo. Kwa maana yake kitu nilicho nacho hadi sasa hivi ni y, nimeshampata y, ila mimi nilikuwa sijaulizwa hii, lakini hata kama hujaulizwa hii ina max, lazima uitengeneze uoneshe umemtoa kwenye factor formula. Nilikwambia unaipanga vizuri, unaipangaje vizuri? Maana yake yule mwenye WT ndo anayekaa mbele, au kwa itakuwa 4 alafu naweka kwa cos wa pi x over 17 lakini kwa sin wa WT. Aha, kwa maana yake hii ndio itakuwa resulting amplitude. Haya, tuangalie maswali yake. Anakwambia hivi, if they form the stationary waves, determine the amplitude. Resulting amplitude maana yake itakuwa ni nani? Huyu hapa, ambapo x akiwa ni ngapi? Ni 5 cm. Kwa x ni 5 cm, maana yake hapa natia 5 cm zangu hapo fresh. Haya, kwa namweka hapo. Kwa kwenye calculator kama kawaida, mdogo wangu, nilichokwambia, nilikwambiaje? Hiyo engo hakikisha mode, narudia kwa PCB mode, angalia hapa mode, Na change mode. Mimi mode yangu hapa ni aje? Hapa natumia radi kwa sababu wengi mnaweka kwenye D. Kwa hiyo nione. Angalia hii kamera nayo vipi? Dadeki. Haya, kama hujafuatilia mnaenda ukaangalia hilo swali la nyuma hapo. Hii kamera yangu inazingua. Haya, kwa mode lazima convert. Kama unatumia pi lazima upeleke kwenye radian. Ila kama mimi hapa iko kwenye radian. Au unachukua tu pi nazidisha kwa tano, nachukua pi yangu nazidisha kwa tano, ila kama iko kwenye D pale juu maanake utumie 180 au la sivyo unakosa. Utagawa kwa ngapi? Kwa 17. 17 unyama pata 0.923. Kwa from there mimi nagonga sasa cos ya answer yangu bila shida, kwa sababu iko tayari kwenye mode ya radi. Cos ya answer alafu nazidisha kwa ngapi? Mara 4, mara 4 nt, kwa hiyo inakuwa ni 2.4. Kwa hiyo the resulting amplitude kwenye B hapo resulting amplitude ikiwa ni tano, resulting amplitude maana itakuwa ni sawa sawa resulting amplitude itakuwa ni sawa sawa na 2.41. Au hapo safi, hapo fresh. Hiyo itakuwa swali la saba. Hebu tuende hapo kwenye swali la nane. Tuende kwenye swali la nane. Tuende kwenye swali la nane. Haya, tunaendelea hapo sasa, swali la nane. Swali la nane, equation of a standing wave inapewa kama hii hapo. Sasa haya ni maswali ya aina ya pili. Nimekupa sample questions pale mbili za kawaida. Alafu sasa kuna sample questions za hizi hapa ambazo umepewa standing wave unatoa ziwe progressive wave. Ha? Haya, tunafanyaje? Maana unakuwa na hizi hapa equation ya kwanza hii hapa. Hiyo ndio umepewa. Utajuaje kwamba ni standing wave? Kwa sababu utaikuta amplitude yake inakuwa hivi. Alafu ndio inakuwa na sin wa WT, lakini zile progressive wave zinakuwa kabisa na specific number ya amplitude, kama ni 12 sin wa nani au 12 cos wa, lakini hii hapa maana unaiona kabisa ina cos wa kx alafu na sin, maana kabisa hii unajua hii ni standing wave au. Sasa hapa kuna kesi mbili ambazo nitaka uzione. Nimekupa hivi kama example, hamna swali nje haya mawili. Maana kukwambia kwenye maswali ya kutoa standing wave irudishe kwenye progressive wave yanakuwa kwa aina hizo mbili. Aidha inaweza ikawa hivi, inaweza ikawa ni sin wa kx alafu cos wa wt. Hapo unakuwa na kale ka original amplitude. Umeshaona ka kwenye progressive wave. Au inaweza ikawa ni a lakini inaweza nikawa ni cos wa kx alafu inakuwa ni sin wa wt. Kwa hiyo inategemea ni nani ambaye yuko hapa. Ikiwa ni sin wa wt, ha, angalia hapa vizuri mdogo wangu. Sijui kama hizi zinaonekana. Mwanga umezidi eh? Ngoja nione. Eh? Uone kwanza. Mwanga umezidi. Ah, mwanga uko fresh. Hapo mwanga uko fresh. Sasa sikia. Eh? Ukiona hapa kuna vitu viwili kwanza. Eh? Ukiona WT cos ya WT ndo amekaa mbele. Kwa sababu mwanzo ulijifunza kwamba A cos wa KX, hivi vitu nilikwambia vizuri. Hii narudia kwa wale ambao hamjaangalia ile lecture video. Ambapo tutasema kwamba sin wa WT, si ndio equation ya kawaida ambayo ulianza kufanya A sin wa WT katika negative direction. Sasa angalia hii maana yake ni sawasawa na kuchukua equation mbili ukiwa na hii equation ya kwanza hii namba moja. Maana ukishaona tu WT ndo amekaa mbele, hiyo ni zile za kawaida, ambayo ya kawaida ni sawa sana nini? Ni sawa sana kusema zile equation zako mbili y1 na y2 ilikuwa hivi a Wa WT. Kumaanisha hivi plus kx. Alafu huyu wa pili alikuwa ni WT ku minus kx. Manake zilikuwa in opposite direction zikameet. Ila ikiwa hii equation ya pili hapa, manake equation zako zilikuwa hivi, ilikuwa y1 ni sawa sawa na a, lakini ni sin wa kx ndo anaanza kx kujumlisha wt. Mbona haina effect? Ndo kile kile. Angalia equation ya pili, maana yake a sin wa kx kutoa wt. This is different, my man. Ukianzia kx ni tofauti na ukianzia wt. So you need to know about that, the difference, eh? Equation ya pili maana yake itakuwa ni hizo. Kwa hiyo kx utoe wt au plus wt au wt plus kx au wt utoe kx. Kwa nani aliyeanza ndio atakaye determine hii factor hii stationary wave yako jinsi gani inavyokuwa. Nenda uangalie pale kwenye kitabu changu nimetoa examples zaidi ya sita za hivi. Zinakurudisha huku zinakutoa huku zinakurudisha huku zinakutoa huku eh. God damn, kwa hiyo jinsi gani mzifanye hivyo. So hapa just classify the questions. Kwa hivyo haya maswali yapo aina tu mbili. Au hizi hapa, hata usihangaike. So from there sasa tunaweza tukafanya ufikie uko wapi? Tunaweza tukafanya maswali hapo ukaona namna gani unavyoweza ukaitoa kutoka kwenye stationary wave na ukairudisha kule ambako tunataka, kule ambako tunataka. Haya, let's go. Haya, swala nane, solution namba nane. Hebu tuangalie swala la nane. Umepewa equation ya standing wave ni ngapi? Ni huyu hapa. Where x hii hapa ni centimeter na in seconds. Kwa anakuambia find the frequency and wavelength. Ehe, frequency na wavelength tunazipatia wapi? Kama kawaida kutoka kwenye comparison kule mlijifunza. Frequency nipatia hapo kwenye WT. Haya, kwenye WT ambapo tunasema WT ambayo ni 20 pi t. Hii ni sawa sana na WT ambayo ni 2 pi t. Au manake shwa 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 kwisha kwenda kwao. Kwa frequency itakuwa sawa na 10 kwa sababu mbili na 20 anabakia 10 hertz. Sababu ametuambia in seconds, kwa per second. Sawa? Hiyo ni frequency. Na wavelength tunapatia wapi? Kwenye kx. Hii hapa au cos wa kx. Kwa maana yake itasema mimi frequency yangu nampata hapo kutokea kwenye cos wa nani? Pi x. Maana yake from pi x over ngapi? Over tano. Hii ni sawa sawa kx ni nini? Ni sawa sawa na 2 pi over wavelength x au x x kutokea kule kwenye general equation, maana yake una compare au mm-hmm. Shwa, alafu itakuwa ni sawa sawa na pi pi anaisha. Kwa hiyo itakuwa ni 10 kwa wavelength. Kwa hiyo wavelength ni sawa sawa na 10. Ametupa ngapi? Sentimita. Nimekwambia mdogo wangu, hizi value usitunge, unapewa kwenye swali. God damn, you get that? So from there tunasema velocity and the amplitude of the progressive wave. Haya, velocity unampataje? Velocity ni sawa sawa na wavelength lakini times the frequency, ambapo wavelength ni sawa sawa na kitu gani? Tunayo tayari ni 10, alafu na velocity maanake frequency pia ni ngapi? Ni 10, lakini katika sentimita na katika seconds, kwa itakuwa ni 100 100 sentimita per second. Usijiwekee sauti zako, narudia for what the questions said, my man. So from there maana tutasemaje? Hizo ni amplitude of the progressive wave. Amplitude kama kawaida dogo, ukiingiza x pale hakikisha amplitude of the progressive wave hajatupa x ni nini, kwa maana yake tutaiandika tu amplitude of the progressive wave. Maana yake hizi equation mbili uzirudishe kuwa progressive wave, alafu utoe ile amplitude, au vipi? Haya, maanake tunaichukua sasa ile amplitude pale, tuna namna gani maanake inabidi tutengeneze ile equation mbili hii, kwa sababu hii ametuuliza amplitude of the progressive wave, ile angetuuliza ya stationary wave, maanake tungesema tu hii hapa, au kwa hiyo usije ukajichanganya ukasema amplitude ni sawa sawa na 12 cos wa pi x over tano. Hii utakosa. Sawa bwana, hii ni for the stationary wave, kwa sababu ile equation ni stationary wave. Kwa maana yake amplitude unatakiwa umrudishe kwanza kwenye equation zake mbili, alafu utengeneze amplitude of the progressive wave. Kwa hata kama bado hujamrudisha, unajua tu kwamba ile amplitude ndogo tulikuwa tunaizidishia mara mbili kabla ya kuendelea, kwa sababu ya principle ya factor formula. Kwa maana yake hii 12 tunagawa kwa mbili, kwa amplitude maana yake itakuwa ni 12 kugawa kwa mbili ambayo itakuwa ni ngapi? Ni sita, ila ni katika nini? Sentimita. Usijiwekee sauti zako. Haya, Narudi hapa kwenye C, the equations of the progressive wave. Anakuuliza, je, hizo equation mbili zilikuwa ni zipi? Haya, zichukue sasa. Unazichukuaje? Unaangalia equation yako. Ah, hapa ina sin ya WT. Kama sin ya WT naweka kawaida tu WT kutoa KX. Ila kama ingekuwa ni cos wa WT hapa, manake cos wa 20 pi t, manake ningesema ni KX kutoa kwa KX ku plus. You get that? Yeah. So from there, manake mimi naweza nikasema equation zangu itakuwa ni y 1 ilikuwa ni sawa sawa na amplitude, sisahau tulikuwa tunazidisha mara mbili, kwa hiyo naigawa kwa mbili itakuwa ni sita, halafu itakuwa ni sin wa nani wa kx wa I mean wa wt ku plus kx, alafu equation ya pili ambapo kx wangu na wt wangu unaziandika kama zilivyo hapa. Wt wako ni huyu hapa, alafu kx huyu mwenye x au mwenye t ndo wt. Kwa maana yake hapa wewe unaziandika specifically kama huyu hapa, maana yake kama hapa sita, alafu sin wa wt, wt ni ngapi? Ni 20 pa sin wa 20 pi t, ila natoa nani? Kx ambaye ni nani? Pi over 5 alafu x hapo ni kuplus, alafu nakuja tena unaandika equation ya pili itakuwa ya kutoa na equation ya y2 maana yake itakuwa ni ile ile ila kutoa sita, kwa itakuwa ni ngapi? Sin wa nani? Wa wt kutoa, ambayo wt ni 20 pi t hii hapa huyo, alafu natoa pi ngapi? X over ngapi? Over tano. Hapo nakuwa umeua mdogo wangu, umefanya unyama ya mwezi, unakula maksi zako, unapita hivi. Kwa lazima ujue hizo criteria mbili wakati unatoa stationary wave kwenda kwenye progressive wave, kwamba bana, nikiwa natoa hivi kuna condition hizo mbili, either kx minus wt au kx au wt ndo aanze kumtoa kx. Okay, god damn. From there sasa twende swali la tisa. Swali la tisa nasema given the stationary waves umepewa ni hii hapa, alafu where x and y in meters na t in seconds, determine the wavelength, frequency na equations of the traveling waves. Kwa lazima ufanye hivyo vitu viwili. Haya, nafuta hapa, nafuta hapa, nafuta hapa. Swali namba tisa. Let's do this. Question number 9. Kwa umepewa ile swali, soma vizuri swali, umepewa equation ambayo ni hii hapo. Ukishaona cos wa WT nimekuambia unaweka nani? Kx minus WT. Na ukishaona ni sin wa WT maana yake unaweka WT. Kwa yule ambaye yupo kwenye WT, huyo ndo anaanza kumtoa mwenzake. Haya, let's go. Kwa hiyo tutasemaje? Tusema hivi. Solution number 9. Haya. Hii hapa equation nimepewa. Kwa hiyo nasema hii ni cos wa WT. Kwa kama ni cos wa WT maana yake itakuwa ni KX kutoa WT. Kwa maana yake equation yangu ya kwanza hadi hapo nimeshajua, ila huyu nagawa kwa mbili kwa sababu ya factor formula kulikuwa na mbili pale, au kwa maana yake itakuwa ni ngapi? Ni 0.15, ila itakuwa ni nani? Kugawa kwa mbili itakuwa ni sin wa kx ku plus wt, au lakini hawa specifically unaweka kama equation yako ilivyo, ambapo kx wako ni ngapi? 0.25. Kwa mimi naweka 0.25 x kx, lakini na plus wt ni ngapi? 120 pi t. Alafu nasema y2 itakuwa ni sawa na 0.15, lakini itakuwa ni sin wa ngapi? Ehe, 0.25 x, lakini natoa 120 pi t. Hizo ni equation mbili ambazo unatakiwa kuwa nazo. So that's what is happening on that. Kwa swali wanakuuliza determine the wavelength. Kutokea hapa sasa wavelength, frequency and equation of the traveling wave. Traveling ndio progressive wave. Kwa uwezo ukatafuta bila kuwa na hizi equation mbili. Haya, kwa hiyo utatafutaje? Kama kawaida, ujue kitu ambacho unatakiwa kunotice ni kwamba kwenye stationary wave zile wavelengths, angalia hapa, come come hapa, the traveling wave anauliza frequency, wavelength na anauliza the equations. Equations tayari tumeshatengeneza, unajua how to now kuzitoa kule kuzileta huku. Kuna condition mbili, either kx minus au wt minus. Aha, haya. Kutokea hapo nakuja na determine wavelength. Wavelength inampata kwenye nani? Kwenye WT. Maana yake nitasema ngapi? Wa kwenye kx au sababu kx ndio sawa sawa na 2 pi over wavelength x.
Kwa hii ndio sawa sana ngapi sisi kwetu 0.25, alafu kwa ngapi kwa x 0.25 ila x au hii hapa pale kx. Ah, kutokea hapo sasa naweza nikasema mimi nataka wavelength. Wavelength maana yake x na x pao hii itakuwa over 2 pi. Kwa hiyo itakuwa wavelength itakuwa sasa na 2 pi lakini over ngapi 0.25 maana yake huyo apande huku huyo ashuke. Kwa hiyo itakuwa na katika unit gani? Katika sentimita usijiwekee. Hii swali nimekupatia katika nini? Hii ni katika meters, katika meters au so usijiwekee mambo yako na katika meters. Haya. Swala tisa. Wave frequency. Frequency unapata wapi kwenye WT au? Kwa frequency nasema oh, mimi WT ni sawa sana 2 pi ft, ni sawa sana kitu gani? Na 120 pi t. 120 pi t. Kwa mimi nataka frequency, maana yake frequency ni t anaisha pi kwa pi anaisha. Kwa maana yake frequency ni sawa sana 60 hertz. You get that? That's what is happening, my man. So this is Kusekwa boy, I'm just sending out. Ding. Tutaenda sasa aina ya pili ya maswali, manake hayo ni kwenye speeds, nikwambia about the mechanical waves. Tunaenda kudeal na maswali yale ya speed. Kalienda kakarudi, kwa nasikia sauti usiku na nini, concept kama hizo eh. So don't miss out this session 3 classification za maswali ya mechanical wave. Just mechanical wave, then tagonga do, I mean Doppler, then oh, no, about the mechanical waves. God damn, this is your boy, man.